Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Uko poa lakini uko freshi. Sie tuko shwari kabisa. That's why tumekuletea udambwi udambwi uweze kuupata kama wote. Kama unakumbuka ile story ya TID baada ya kushushiwa kipigo heavy. Sasa kuna mapya mengine ambayo yameibuka. Watu kila mtu amekuwa na lake la kusema, lakini pia kuna kitu ambacho amekuja kuifanya Dudu Baya, imekuja kuua zote. Tunasema kwamba TID ameanza kurudi kubugia unga, sijui nini na nini. Story ambazo sijajua zitakuwa zina ukubwa kiasi gani, lakini kwa TID zinaweza zikawa zinamuathiri kiasi kikubwa, ukizingatia alishakiri ni kwamba ameacha kabisa urahibu, ameacha kabisa utumiaji wa madawa ya kulevya. Sasa story kama hizi zinaporejea tena kwa mara nyingine katika masikio yake na macho yake, zitakuwa kama vile zinamdisappoint, lakini sijui wewe kwa upande wako utaona vipi kuhusiana hichi ambacho amekisema Dudu Baya. Kwa mara ya kwanza, kama hujasikia, story ilikuwa ya TID alipigwa, na mwanzoni kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti akasema kwamba watu wakisikia tu una majambazi bwana, yani ukisikika tu wanaona wakufanyia kitu mbaya. Kiukweli mtu anakufanyia jambo kwa sababu tu yeye ana backup ya jambazi, kitendo ambacho aliandika vile, watu wengi wakawa wanampa pole kulingana ambavyo aliumia kiasi kikubwa. Alikuwa ameumia sehemu hapa kwenye nyusi, ameumia hapa chini ya mashavu, ameumia kwenye pua, ameumia mdomoni, yani mdomo kama nyanya, amepigwa pigwa kweli. Unaona kitendo ambacho toka najiuliza inakuwaje, yani mtu hata kama ndio jambazi, kitu gani ambacho TID amemkosea mpaka anamfanyia hivi? Mbona amemharibu kiasi kikubwa? Watu wengi wakawa wanatoa pole, lakini katika mitandao mengi yakawa yanasemekana, stories zingine zikawa zinasemekana kwamba TID kupigwa kule aliwafanyia watu dharau. Alienda katika baa moja kwenda kunywa, alipokunywa alafu akaenda kuleta manjonjo yale ya uzee kigogo, unyama unyamani, hakuweza kulipa. Unaona eh? Kwa stories zingine ambazo zilikuwa zinasema kwamba amekunywa pombe alafu hajalipa, mwisho siku pale katika ile baa akamshushia kipigo. Kuna stories zingine zikawa zinasema kwamba alienda katika baa kunywa akiwa na mkwanja mrefu sana, akiwa na mshikaji wake. So kuna watu wakawepo pale, si unajua zile za ushikaji, watu wakawa wanataka kama vile kusogea kuliunga katika meza yao. TID akataka kujifanya yeye wakishua most wanted, yani hataki watu wamsogelee, umeona eh? Sasa watu wale jamaa ambao wakaonekana kama vile wenyewe chenga wasisogelee meza kina TID. Kuna mmoja alichukia kwa sababu TID akawa kama vile anatoa maneno machafu, mwisho siku akaenda wakampiga. Zilikuwa ni stories za pande hizo. Lakini baada ya pale tena tuliona mida ya mchana kuna video ilivuja ikawa inamuonyesha namna ambavyo TID amepigwa, ndipo pale ambapo watu tukaelewa kwamba ni kweli TID amepigwa, kwa sababu hata mwanzoni watu walikuwa wanasema labda ana shoot video kwa sababu hivi karibuni atalaunch albamu yake. Kwa hiyo toka anasema labda miongoni mwa picha ambazo zipo katika video yake labda na ngoma ambayo inakuwa inazungumzia masuala kama hayo, na unajua kabisa unapokuwa una shoot video vitu vingi sana vinaweza vikatokea vikafanyika, mara ukapakwa marangi, mara ukachafuliwa kaushi, mara ukafanya nini, vitu kama hizo zinatokea. So toka anajua vile, lakini baada ya kutrend ile video ndo tukaelewa ni kweli TID amepigwa, na ile video ilikuwa inamuonyesha kwamba anatoka sehemu fulani hivi kama anatukana, afu anaenda kwenye geti moja hivi, afu kuna mtu akaa kama vile anamrekodi. Kwa hiyo akaenda kama kumpushi mtu anataka kumpiga, yule mtu ndo akamrudishia akampiga TID, anaokota jiwe anataka kumponda hivi, yule mtu akamshushia kipigo heavy. Kiukweli alipigika kiasi kikubwa, na hata ile kuna baadhi ya picha zilikuwa zikimuonyesha kwamba amevimba kabisa, sehemu kubwa kabisa amevimba. Na wengine wanasema ile video clip ilikuja kurekodiwa baada ya kupigwa ule usiku, kwamba alipigwa kabisa muda mwingine, lakini amekaa nyumbani akaona kama vile hapana, ise wache niende na mimi nikafanye revenge, ila anaenda ndio akakutana na kile kipigo kingine. Sasa sijajua issue inakaaje, lakini kila mtu amekuwa akitoa maoni yake. Tuliona kuna comment nyingine, alicomment Numziwanda akasema kwamba Watanzania tumekosa imani, alafu ile aliyemrekodi TID atakuwa ni mtu ambaye mshikaji wake kabisa, kwani anamfanyia vile. Lakini kuna baadhi ya watu wakasema kwamba pole TID. Niliona pia caption ya Q Chief. Q Chief alisema kwamba mzee, nilikuambia acha sijui hizi mambo za nini na nini na kuaje. Kila mtu akana comment yake. Watu wengi sana walikuwa na comment kwa namna tofauti tofauti, na wengine wakawa wanamzungumzia TID kulingana na kile ambacho kimemtokea, lakini wengine walijaji kwamba kitendo cha kupigwa alafu aje posti mwenyewe yaweza kuwa kuna kitu anakitengeneza. Lakini mwisho siku baada ile video kutrend, wengine wakasema kweli amepigwa, lakini wengine walienda extra pia wakasema kwamba yaweza kuwa hajapigwa TID, lakini ameamua tu kutengeneza kile video clip cha kupigana ili aweze kutrendisha, na atakapokuja kulaunch album yake awe bado yupo katika masikio ya watu. I don't know kwamba hii kitu inakuwa ina ukweli kiasi gani.
Lakini kwa upande wa Dudu Baya, yeye amekuja kuzungumza kitu cha tofauti sana na kuweza kuhusisha kabisa na utumiaji wa madawa ya kulevya. Tukirudi way back, ni kweli TID alikuwa ni mrahibu, ametumia sana madawa ya kulevya na ilifikia wakati alimuathiri, akawa hata uimbaji wake ulipotea kabisa, akawa yani ni teja teja teja, akatopea kabisa, just like kama Chid Benz na watu wengine ambao wamewahi kupita katika madawa ya kulevya, na kipindi kile aliisha kiasi kikubwa. Na kama unakumbuka hata ile kampeni ambayo aliendesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ya kuweza kuwakamata na kuwapeleka katika vyombo vya sheria watumiaji wa madawa ya kulevya, asilimia kubwa waletaji wa wasanii na wale wauzaji. Tuliona pia TID alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walitoa ushuhuda na akawa ni mtu ambaye anashawishi wa watu ambao wanaendelea kufanya waache vile. Ni kweli ilimuathiri kiasi kikubwa, na tuliona kuna kipindi fulani aliathirika sana kabisa na madawa ya kulevya. Kile kipindi tulijua kabisa tumempoteza TID, lakini mwisho siku tunashukuru Mwenyezi Mungu aliweza kukaa sawa na tunaona sasa hivi anaimba, ingawa bado akili ya TID jamani tunaijua wenyewe, ndugu zake wa Tanzania. Mtuachie tu TID wetu jamani, msimnani sana kwa sababu komenti zimekuwa ni nyingi aisee, mpaka wengine wanasema wewe sijui nini na nini. Lakini katika ile comment ya Dudu Baya, Dudu Baya si unajua Dudu Baya na TID sijui walikoseania nini, lakini ni watu ambao wamekuwa kama vile hawaivi. Dudu Baya amekuwa, kwa sababu unafahamu Dudu Baya ni mtu ambaye huwa anawazungumzia watu wengi tofauti tofauti, anazungumza vyovyote vile ambavyo anajisikia. Kwa hiyo kuna video ambayo amerekodi Dudu Baya, alafu akawa anazungumzia, anasema kwamba nimeona tukio zima, nimeona kale kateja kamzee kamepiga ngumi, alafu ile ngumi sijui inaitwaje, anasema bwana we, afu na ngumi moja ameizungumzia pale akasema unapiga moja afu unarudishiwa tatu. Kaka anazungumzia vile akasema, lakini unajua madawa ni unga ni mbaya, huyu mzee anatumia unga, that's why bado anaendelea kuteseka kiasi hicho. Sasa sijajua ni kwa nini Dudu Baya ameenda kusema vile, aliyakuwa watu wanasema TID alipigwa tu sehemu ya kupigwa vile, lakini not kwamba ni kitu ambayo labda anatumia unga au hivyo, lakini amewahi kukiri, anasema ameacha. Nakumbuka mwaka jana nilifanya naye interview akasema kwamba ameacha muda mrefu kabisa madawa ya kulevya, na ni miongoni mwa swali ambalo hapendi sana kuulizwa, kwa sababu kama angekuwa anatumia tungeendelea kumuona katika ile hali ya zamani. That's why sasa hivi tunamuona katika hali nzuri, it means kwamba ameacha utumiaji wa madawa ya kulevya. So baada ya kusema vile, watu wakawa tunaamini kwamba ni kweli ameacha. Sasa hichi ambacho amekirekodi Dudu Baya kimekuja ku break internet kabisa, na watu kusema kwamba yaweza kuwa ni kweli TID amerudi katika urahibu, amerudi katika utumiaji wa madawa ya kulevya. So sijajua kwa upande wako comment yako itakaaje. Tucheki hiyo video clip ya Dudu Baya alafu utuambie unaona hichi ambacho amekisema Dudu Baya kwa upande wako kipo sawa au kinaweza kumuathiri kiasi kikubwa TID.
Ya, nimeona tukio zima, niko bado Morogoro tour, nimepiga show jana na leo napiga show na kesho napiga jeshini hapa Morogoro. Nimeona tukio zima, akakazeka teja, jinsi ambavyo kamerusha ngumi yake ya kiteja inaitwa you punch me once I punch you triple. Baada ya kurusha ngumi yake ya kiteja kakapigwa tatu kwanza, chali kakaokota jiwe. Sasa hilo jiwe lenyewe dogo, yaani kichwa lichekesha, jiwe ni dogo, lakini ameshindwa kulirusha ili limuokoe. Baada hapo akagewa 10 zingine. Tololo boy, we live your life man. Unga mbaya sana, unga mbaya sana. Ndio maana teja akumbuki jana.
Kama ambavyo unaona jinsi ambavyo Dudu Baya ameweza kuzungumza, anakuambia Tororo boy. Dudu Baya na vitu vyake bwana. Dudu Baya ni konki. Anatuelezea na show zake kwamba atakuwa na show wapi, sijui wapi nini na nini. Alafu mwisho wa siku anasema Tororo boy. Akaseka kamepiga unga, kamekuwa chenga ise, alafu ngumi yenyewe haijashiba. Kanaogota juu, alafu kajiwe kenyewe kadogo. Alafu mtu mzima. Je, Dudu Baya anamtaka nini tu jamani TID? I don't know. Ni watu watani au ni nani na nini, lakini mwisho wa siku ni watu fulani ambao siku hizi hawapikwi kaiva. Tunafahamu kwamba wote ni malegendary wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Wameita Bongo Flava to zero mpaka sasa hivi tuko huko. Since way back walikuwa wanafanya vizuri kabisa, lakini sijui ni kitu gani ambacho iliwafanyaga wakaja kutofautiana, lakini hicho ndicho ambacho Dudu Baya ameweza comment katika ile video clip ambayo ilitokea jana kwa upande wa TID. Sasa wache tuone kitakachotokea, lakini kuna baadhi ya video clip zimekuwa zikimuonyesha TID anatoa late kwamba kuna show anataka kufanya na bendi yake ya Top Band. Sasa hapa nashindwa kuelewa, hivi mtu alipigwa alafu anapata wapi nguvu ya kwenda kufanya show? Au ilikuwa kweli ni kiki anatengeneza trending ili tuweze kumfuatilia? Ingawa aliwahi kuniambia Mimi siwezi kufanya kiki aisee, nafanya kiki nisaidie nini? Kiki ushubwada, kiki upumbavu. Sio kama itakuwa ni kiki, mimi nina maneno yake ambayo amewahi kuyazungumza. In short, tutakuja tumkumbushe kabisa, Dudu Baya hapa ulisema hivi, Dudu Baya tena mbona napotea? TID hapa ulisema hivi kwamba kiki ni ushubwada. Wacha tuone kama likiwa ni tukio la kweli tutamwacha. Alafu kama ni kiki ametengeneza tutamkumbusha aisee, mwacheni hivyo hivyo. Haya bwana, hebu tuambie kile ambacho amekisema Dudu Baya kwa upande wa TID unakionaje? Inaweza ikamuathiri kiasi kikubwa TID kwa hichi ambacho Dudu Baya amekisema, au yaweza kuwa ni kweli ameweza kurudi katika urahibu wa madawa ya kulevya? Na kama kweli amerudi, basi ni kipi kifanyike ili aweze kusimama na tumuone TID ambaye tunamhitaji kumuona? Dropisha comment yako alafu sisi tutapita nayo. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Jisikie uko nyumbani, nikutakie weekend njema. Tufanye tule bata tuzifure, lakini tukumbuke ibada na kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika kile ambacho tunafanya. Ito Girl Baby Tuma, nikutakie siku njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.